Ni Jumatano ya tarehe 14 mwezi wa 9 mwaka 2022. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kukaribishe kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Hizi ni dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi. Nikukumbushe, kama ndio mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili unapata notification za habari mpya. Facebook, Instagram pamoja na Twitter tunatumia jina la Toka Zamani TV. Tufuate huko, lakini pia wafikie wateja wako popote walipo kwa kutangaza nasi kwa bei nafuu kabisa. Wasiliana nasi liweze kufanikiwa hilo. Na bila kupoteza wakati, tunaanza dukuzi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Samia asifu wa Kenya uchaguzi wa amani, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Wawekezaji 19 Marekani waja kuona fursa nchini, habari katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti hili limeandika sheria mpya ya maafa yaja na matokeo 6 chanya, habari katika ukurasa wa pili. Askofu Ramadhani afariki, Dr. Mwinyi amlilia, habari ni katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali yaja na mikakati magonjwa yasiyoambukiza, habari inaendelea kwenye ukurasa wa barabara za lami kuongeza tija SGR, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti Habari Leo. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika serikali yatoa msimamo faragha kwa wafungwa, habari ni katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo Jumatano leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Jicho letu sasa ni katika gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni nchi zinakitamani tulichofanya, Ruto ataja uwazi uhuru wa tume ya uchaguzi na mahakama. Rais Samia asema Kenya imetoa zawadi ya amani Afrika Mashariki. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 8 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika hoja ya Dr. Ruhinda, tozo za miamala zimewaweka kati wananchi. Habari inaendelea katika ukurasa wa 6. Maswali kibao bima ya afya kwa wote, habari ni katika ukurasa wa 6. Jarida la siasa linapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika ukuzaji wa broiler kwa dawa unavyotishia afya za walaji, habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti Mwananchi likiandika kashfa tena polisi, raia akidaiwa kufia kituoni, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Hii ni kutoka Rombo. Jeshi la polisi linadaiwa kuingia katika kashfa nyingine baada ya askari wake kutuhumiwa kusababisha kifo. Undani wa taarifa hiyo unapatikana kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Rais Samia wa Kenya umeonyesha ukomavu ni kwa kufanya uchaguzi wa demokrasia, asema umetoa zawadi kwa nchi nyingine, aungana na marais 20 uapisho wa Ruto. Habari katika ukurasa wa 4. Muswada wa maafa wapitishwa Dodoma, habari katika ukurasa wa 4. Mbunge akiingia kifua wanaonusurika kujiua, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Majira limeandika bilioni 972 kutekeleza mradi wa HEET, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Mwigulu wazidi kukabwa koo, Chadema yataka ajiuzuru, vinginevyo yasema kuunda tume, ni habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Ruto aapishwa rasmi rais wa Kenya, Samia apongeza uchaguzi wa amani, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 19 wa gazeti Nipashe. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika anaidaiwa hospitali milioni 500 atoa ushahidi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Gazeti hili pia limeandika AJIUA madai ya kufumaniwa na mkewe akiwa na mwanafunzi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe yaliyomo limeandika Askofu Ramadhani afariki dunia da, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Ahukumiwa kunyongwa kwa kumuua mama mkwe, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Mabadiliko sheria ya ndoa ya rasmi, habari ni katika ukurasa wa 8 wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye habari za michezo na burudani ukurasa wa mbele limeandika Simba bila Kanuti ya Ipania Prisons, habari ni katika ukurasa wa 4.
wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pia ninalo gazeti Raia Mwema, Muungwana ni Kitendo, Jumatano leo lenye limeandika Dr. Mwigulu kuchomoka, panga pangua mawaziri ya nukia, Dr. Kimei Mkenda watajwa hazina. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Ataka wabunge waachane na wanaolalamikia tozo mitaani, asema sehemu pekee ya kubadili sheria ni bungeni. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Ruto hapa, Rais Samia amwahidi. Habari ni katika ukurasa wa 3. Kunyongwa kwa tamaa ya ngono, habari ni katika ukurasa wa 6 wa gazeti Raia Mwema, Muungwana ni Kitendo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti Uhuru kweli daima, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Kenya mpya, uwanja wa Moi Kasarani wafurika, marais 16 wahudhuria. Ni wakati Dr. Ruto akiapishwa kuwa rais wa Kenya, ataja vipaumbele. Habari ni katika ukurasa wa 7. Rais Samia wapongeza wa Kenya kudumisha amani. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Mpango aeleza namna kuepuka ugonjwa wa saratani. Habari katika ukurasa wa 2. Mwanafunzi ajifyatulia risasi aacha ujumbe. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali yamaliza utata haki tendo la ndoa kwa wafungwa. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti Uhuru limeandika tani 12,385 za chuma chakavu kutoka Zanzibar zasafirishwa. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Rais Mwinyi IGP Wambura wateta Zanzibar. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Uhuru limeandika msimamo, Rais Ruto ahidi kuwatumikia Wakenya wote. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni tozo yazikutanisha serikali kampuni za simu. Ni utekelezaji wa maagizo ya Rais Samia kutaka tozo ziangaliwe upya ili kutowaumiza wananchi. Habari ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali kutoa bilioni 3.1 ununuzi mashine ya mionzi Bagamoyo. Habari ni katika ukurasa wa 4. Ruto apishwa kuwa rais wa 5 wa Kenya. Habari katika ukurasa wa 5. Wahadhiri vyuo vikuu kusomeshwa nje kuendana na soko la kimataifa. Habari katika ukurasa wa 5. Mradi wa HEET kuinua mfumo wa elimu nchini. Habari katika ukurasa wa 6. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani. Na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani lenyewe limeandika Yanga Fantastic, Mayele Aziz Ki tisha Hersi, gari sasa limewaka. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mziki umetimia, kata simu tupo site, Mgunda atamba, Prisons wacheka. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Jumatano ni Prisons vs Simba saa 10 kamili jioni, uwanja wa Sokoine Mbeya. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Mwanaspoti ni Championship yarudi na utamu wake. Habari katika ukurasa wa 15. Azam FC ni soka la kisasa, chipo ndani ya Goran nje. Polisi Tanzania Ruvu ni dozi. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, lakini pia limeandika mechi zijazo za Yanga. Lakini pia gazeti hili limeandika TPL Ijumaa ni Ruvu vs Polisi Tanzania ni saa 10 kamili jioni. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Champion lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, haijawahi tokea, ujenzi uwanja wa Yanga noma, ya walipa wakazi wote wa Jangwani, kushusha maduka ya kisasa majengo ya kishua. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Yanga hii haishikiki, Yanga 3 Mtibwa Sugar 0, yaichapa Mtibwa yatua kileleni, Mgunda hatujamaliza, aibadilishia mbinu Prisons Onyango atuombea kijeshi. Prisons vs Simba ni leo saa 10 kamili jioni. Tuisila aikamua Yanga milioni 102. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Moses Phiri amtangazia vita nzito Mayele. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Champion. Na gazeti Champion linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumatano ya leo. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.